Ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa 10, siku ya 4 toka tulipoanza mwezi wa 10. Karibu mtazamaji wa Mawengi TV ili tuweze kuangazia kurasa za mbele za magazeti zinasemaje kwa siku ya leo, ambapo tutaweza kuanza na gazeti la Mwanahabari Leo. Lenyewe linasemaje Habari Leo bwana? Na katika gazeti hili la Habari Leo habari kubwa iliyoweza kuandikwa katika gazeti hili inasema kwamba Boeing Max 9 kuzidi kufungua uchumi. Gazeti la Habari Leo limeweza kuandika hivyo, lakini itaongeza miruko vituo ndege za ATCL, Mpango aagiza kazi biashara, aonya uzembe. Na habari hii utaweza kuipata ukurasa wa pili kunako gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine ambayo imeweza kuandikwa katika gazeti hili la Habari Leo inasema Samia ateua mabosi uhifadhi kuwa ma-DC. Na habari hii utaweza kuipata kunako ukurasa wa 7 katika gazeti hili la Habari Leo, ambapo katika gazeti hili bado tukiwa tumesalia, mwenye jeans mbili aondolewa ya kike Temeke. Ukurasa wa 4 wa gazeti hili utaweza kupata habari kwa kina. Mahakama yatengua usimamizi mirathi ya bilioni 18. Bana, habari hii ukitaka kuijua zaidi au kufahamu kwa kina zaidi inapatikana katika gazeti hili kunako ukurasa wa 7. Majaliwa au acharukia watumishi 13 ardhi. Asimamisha wawili Mwanza, 11 kurejeshwa Dodoma. Ukurasa wa pili wa gazeti hili utaweza kupata habari hii kwa kina. Lakini kwa kumalizia habari nyingine iliyoweza kuandikwa katika gazeti hili la Habari Leo inasema TRA yazidi kuvunja rekodi makusanyo. Ukurasa wa 3 utaweza kupata habari kwa kina zaidi. Na hii ndio habari ambayo imetamatisha katika gazeti hili la Habari Leo. Tuhame tuende gazeti la Jamvi la Habari tuweze kuangazia taarifa ambazo zimewezwa kuandikwa na gazeti hili la Jamvi la Habari. Na habari kubwa katika gazeti hili inasema kwamba Dr. Biteko aikomalia TANESCO, atembelea bwawa la Mtera, atoa maagizo ukarabati wa mitambo mara kwa mara, akata mpango kabambe wa kutunza mazingira, kuokoa vyanzo vya maji vilivyosaidia mabwawa yaliyozalisha umeme yasiwe na upungufu. Na habari hii utaweza kuipata kunako ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari, ambapo utaweza kusoma zaidi kwa kina. Rais Dr. Samia afanya mabadiliko mengine. Habari hii utaweza kuipata kunako ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na kwa kumalizia habari nyingine, gazeti la Jamvi la Habari, Samia azidi kutenda. Ametenda nini? Bana, unaweza kuchukua nakala yako katika gazeti hili la Jamvi la Habari na kuweza kusoma zaidi. Na hivi ndivyo tunavyotamatisha katika gazeti la Jamvi la Habari, ambapo tumeweza kuziangazia habari hizo. Tuhame tuangazie gazeti lingine la Mwananchi, lenyewe linasemaje na habari kubwa ni ipi katika gazeti hili bana? Habari kubwa katika gazeti hili inasema matumaini mapya utekelezaji bajeti, mwenendo wa makusanyo mapato TRA waonyesha ukuaji, kwamba serikali inaendelea kupata msuli kifedha wa kumudu bajeti yake. Ana ni story hii ambayo imeweza kuandikwa katika gazeti hili la Mwananchi. Simulizi milima mabonde kuhusu Dr. Salim A Salim ni habari hii imeweza kuandikwa katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini habari nyingine inasema kero ya maji, umeme, afya kilio kikubwa. Na habari hii utaweza kupata kiundani zaidi katika gazeti la Mwananchi kuna ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na habari nyingine inasema mume azika mke chini ya ulinzi kisa kutochangia gharama za matibabu. Bwana, ni habari hii ambayo imeweza kuandikwa na gazeti la Mwananchi, na ukitaka kuifahamu zaidi unaweza kuchukua nakala yako kunako ukurasa wa 20, kuna habari kamili utaweza kujua zaidi. Kwa kumalizia gazeti hili la Mwananchi, story ya mwisho inasema shilingi trilioni 9.1 TAMISEMI, wizara yenye idadi kubwa ya watumishi inayobeba kundi kubwa la wananchi kutekeleza vyema bajeti ya serikali kuleta unafuu wa maisha. Ni habari hii ambayo imeweza kuandikwa kunako ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi, ikiwa ndo habari ambayo Inatutamatishia kuziangazia habari ambazo tumeweza kuzisoma hapa katika gazeti la Mwananchi, ambapo inatupa fursa kuweza kuendelea kusoma gazeti lingine la Nipashe. Na katika gazeti hili habari kubwa inasema kwamba katibu CWT manispaa wavutana kurudi kazini. Habari hii inasema ni alikuwa mkuu wa wilaya bosi wake adai hana barua. Ambapo ukurasa wa 3 utaweza kupata kiundani zaidi habari hii na kuweza kuelewa zaidi. Mpango ataka ATCL kumaliza kero za abiria. Ukurasa wa 2 utaweza kuipata habari hii kwa umakini kabisa na kuweza kusoma kilichoandikwa ndani yake. Wadau watoa maoni panga pangua ya Rais Samia. Habari hii ambayo imeweza kuandikwa ukurasa wa 2 pekee utaweza kuipata kiundani zaidi. Lakini na habari nyingine inayopatikana katika gazeti hili la Nipashe inasema kwamba moto Kariakoo waibua hoja mbili mpya serikalini. Ni habari ambayo imeweza kuandikwa na gazeti hili la Nipashe. Kunako ukurasa wa 19 utaweza kuipata habari kiundani zaidi. Kwa kumalizia katika gazeti hili la Nipashe habari nyingine inasema mlinzi wa watawala adaiwa kuua kwa risasi na ashikiliwa. Habari hii ukurasa wa 9 inapatikana katika gazeti hili la Nipashe, imeweza kuandika au kuripoti hivyo, ambayo pia imeweza kutupa fursa kuweza kuendelea kutazama habari zingine ambazo zimeweza kuandikwa na gazeti lingine. Na gazeti hili ni Raia Mwema, ambapo habari kubwa inasema Mbowe Dr. Slaa wanyukana tena. Wanyukana vipi? Watuhumiana kwa usaliti, kamanda na Chadema yake wabadili gia angani. Ni habari hii, na katika habari picha namuona Freeman Mbowe, lakini pia na Dr. Slaa hapa, na inasema kwamba unaweza kuipata habari hii kwa kina zaidi ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Raia Mwema. Samia Dr. Salim ni mpambanaji. Ukurasa wa 2 utaweza kupata kiundani zaidi. Mirathi ya bilionea mahakama yatengua wasimamizi. Ukurasa wa 3 pekee unaweza kupata nakala yako na kuweza kusoma zaidi na kuweza kuelewa zaidi kilichoandikwa humo. Mtikisiko TANAPA Ngorongoro, mabosi wang'olewa, mkeka wa usiku wapewa UDC, mabadiliko ya zua gumzo kwa wadau. Ukurasa wa 3 pia unaweza kuipata habari hii kwa kina. Tukiwa tunamalizia au tunatamatisha katika gazeti la Raia Mwema, lakini habari nyingine inasema kwamba mfanyabiashara pembejeo atishiwa kesi, ambapo hapa ameandika kwamba kamati ya usalama ya wilaya inadaiwa kutishia kumfungulia kesi hujumu uchumi mfanyabiashara. Ni mfanyabiashara gani? Utaweza kupata kunako ukurasa wa 5 wa gazeti hili. TEF ya mtwisha zigo Mobhare Matinyi. Jukwaa la wahariri Tanzania TEF limepongeza uteuzi wa msemaji wa mkuu wa serikali na kumtaka kubeba. Inaendelea ukurasa wa 6 utaweza kupata taarifa kwa kina zaidi endapo utachukua nakala yako ya gazeti hili la Raia Mwema, ambapo kufika hapa habari hii imeweza kutufungia habari ambazo tumeweza kuzisoma katika gazeti hili la Raia Mwema, ambapo tunapata wasaa na fursa ya kuweza kuangazia gazeti lingine la Uhuru. Bana, Uhuru lenyewe linasemaje? Habari kubwa katika gazeti hili la Uhuru inasema kwamba Dr. Mpango atoa maagizo matano, ataka uboreshwaji wa huduma kuhusu changamoto ya urahisishwaji wa safari za ATCL uwanja wa ndege wa Mwanza, aelekeza matumizi sahihi ya ndege za mafunzo NIT, ampa siku 14, asema serikali haitavumilia uzembe, ambapo habari hii utaipata katika ukurasa wa 4. Habari picha inaonekana ndege kubwa hapa inayotajwa ya usafirishaji wa mizigo. Lakini habari nyingine ambayo imeweza kuandikwa katika gazeti hili la Uhuru inasema kwamba mbinu kupunguza gharama za bei ya vyakula yatajwa. Ukurasa wa 5 unaweza kupata story, Unaweza kupata habari hii kwa kina zaidi. Changoro awaonya wachochea uhasama. Awaonya vipi? Ukurasa wa 3 utaweza kupata habari hii kwa kina. Lakini Majaliwa awapa siku 90 wakuu wa mikoa. Ukurasa wa 3 utaweza kupata nakala yako na kuweza kusoma zaidi. Lakini kwa kumalizia, habari nyingine ambayo imeweza kuandikwa na gazeti la Uhuru hapa inasema TRA yaweka rekodi nyingine ukusanywaji wa mapato nchini. Ukurasa wa 6 unaweza kupata habari hii kwa kiundani zaidi. Lakini Rais Samia ateua afanya mabadiliko. Lakini ukurasa wa 2 bado unaweza kuipata habari hii kwa kina na kuweza kuelewa Samia ameteua mabadiliko ya aina gani. Chukua nakala yako ya gazeti la Uhuru utaweza kupata kujua kufahamu zaidi ni mabadiliko gani yameweza kufanywa na Rais Samia. Na hili ndilo gazeti linalotufungia dimba katika kurasa za mbele za magazeti, ambapo tunapata wasaa wa kuweza kuhama na kuziangazia kurasa za nyuma za magazeti, ambapo ni habari zilizosheheni za michezo. Na tukianza na Habari Leo michezo inasema Yanga Ihefu kivumbi, inasema hivyo Yanga Ihefu kivumbi vipi? Ni gazeti hili la Habari Leo michezo limeweza kuandikwa hivyo. Bila shaka ni mechi ya leo ambayo itawakutanisha Ihefu dhidi ya Yanga kunako majira ya saa 10 kamili. Hii ni NBC Premier League. Lakini bado linaandika kwamba Simba waomba kuahirisha mechi. Gazeti hili la Habari Leo michezo limesema hivyo. Lakini wadhamini zaidi wafurika Yanga, ukurasa wa 23 utaweza kupata habari kwa kina kuhusiana na wadhamini hawa ni wadhamini gani. Basi chukua nakala yako ya Habari Leo michezo utaweza kupata habari zaidi. Kwa kumalizia katika Habari Leo michezo, habari nyingine inasema kwamba ukarabati uwanja wa Mkapa wakamilika 70%. Ni ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa ambao ulikuwa ukiendelea, tumeweza kuarifiwa kwamba wakamilika kwa 70%. Lakini gazeti la Jamvi la Habari michezo lenyewe linasemaje? Inasema kuwa Gamondi kusajili wengine Yanga. Kusajili wengine watu gani? Unaweza kusoma habari kwa kina zaidi kunako gazeti hili la Jamvi la Habari Sport na kuweza kuelewa kwa kina zaidi. Lakini main engineer wamemuingiza Chaka Rayvanny kwenye bwawa lake. Ni habari hii ambayo imeweza kuandikwa na Jamvi la Habari Sport, na katika habari picha hapa namuona Rayvanny ambaye ameweza kuzungumziwa na gazeti hili. Hawaamini macho yao Simba Sports Club kimataifa. Habari picha inaonyesha wachezaji wa Simba wakiwa katika uwanja wa mazoezi wakifanya mazoezi. Na ukitaka kujua habari kiundani zaidi chukua nakala yako ya Jamvi la Habari Sport utaweza kuelewa kiundani zaidi. Na kwa kutamatisha, habari nyingine ambayo imeweza kuandikwa na gazeti hili inasema Azam FC yaambulia sare kwa Dodoma Jiji. Bana, ni baada ya mchezo huo wa jana kuweza kuchezwa katika uwanja wa Jamhuri hapo jijini Dodoma, na mchezo huo kutamatika bila kufungana timu zote mbili. Na hii ndiyo habari ambayo imeweza kututamatishia kunako gazeti la Jamvi la Habari Sport. Tuangazie habari nyingine katika gazeti la Mwana Sport, lenyewe limeandika habari gani? Na stori kubwa imeweza kuandikwa mavitu yote ni huyu, mtihani wa kwanza ni ugenini Mbarali leo bana. Katika habari picha yupo kocha wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi ambaye hii leo wananchi wapo ugenini huko jijini, wapo ugenini huko ambapo wana mchezo wao wa kwanza wakiwa ugenini watacheza huko Mbarali Shinyanga. Feitoto afunguka ishu ya kurudi Yanga. Ni habari ambayo imeweza kuandikwa na gazeti hili la Mwana Sport. Robertinho, nimeona tatizo Super League Simba dhidi ya Al Ahly Oktoba 20. Ni habari hii ambayo imeweza kuandikwa na gazeti hili la Mwana Sport, ambapo tukimalizia habari ya mwisho katika gazeti hili inasema hivi ni kweli Simba mbovu? Lakini kwa chini imesema imeandika naiona wachezaji wawili hapa ikiwa ni mchezaji mmoja wa Newcastle United na Kylian Mbappe, lakini kwa chini wameandika saa 4 kamili Usiku. Bila shaka ni michuano ya ligi ya mabingwa leo hii kuweza kuendelea, ambapo inafahamika kabisa leo hii ni Newcastle United watakuwa wanakipiga na Paris Saint-Germain ya pale nchini Ufaransa. Na hapa chini inasema kwamba UEFA leo Jumatano RB Leipzig dhidi ya Man City saa 4 usiku. Ehe. Mchezo huu utaweza kupigwa na hivi ndivyo tumetamatisha katika gazeti hili la Mwanaspoti, ambapo stori tumeweza kuziangazia kubwa ikiwa ni mchezo wa leo wa Young Africans dhidi ya Ihefu, lakini na mwendelezo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Na miongoni mwa habari kubwa ambazo zimeweza kuandikwa na kila gazeti ni kuhusiana na Boeing Max 9 kuzidi kufungua uchumi. Ujio wa ndege hii ni habari kubwa ambayo imewezwa kuandikwa na kila gazeti. Lakini habari nyingine ambayo iliweza kuandikwa na magazeti haya ni katibu CWT manispaa wavutana kurudi kazini. Lakini kunako habari za kimichezo tumeweza kuona ni mwendelezo wa ligi ya mabingwa umeweza kuandikwa na gazeti karibia kila gazeti la kimichezo. Lakini pia Yanga Ihefu hii leo ni habari ambayo imeweza kuandikwa na kila gazeti la leo. Na kufika mpaka wakati huu sisi tuseme hatuna la ziada. Ulikuwa nami Karebo Mashaka, lakini nyuma ya kamera alikuwa ni Goodluck Muhete. Sisi tuseme uendelea kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata habari zinazoendelea katika vipindi vyetu vya Mawengi TV. Asante.